Karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Twende pamoja. Unapozungumzia mafanikio ya kikosi cha Yanga, huwezi kuacha kutaja jeshi la ulinzi katika timu hiyo. Naam, jeshi lililo tayari kuingia vitani kuipambania ngome ya Yanga. Licha ya mafanikio makubwa ndani ya Yanga na kuwa na idadi kubwa ya upachikaji wa mabao, vipo viumbe vya muhimu sana vyenye uwezo wa kulinda na kudhibiti kila njia ya adui anayetaka kuvamia lango lao, na wameweza kufanya hivyo kwa asilimia zaidi ya 80. Jeshi hili likiongozwa na waziri wa ulinzi kutoka jiji la Tanga, Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, waziri asiye na mambo mengi sana zaidi ya kuhakikisha kila silaha alionao inalenga adui na kuvunja njama zao za uvamizi ndani ya ngome yao na kuwarudisha katika maskani yao kwa nguvu kubwa. Waziri huyu licha ya kufanya kazi kubwa ndani ya Yanga, vivyo hivyo ameweza kufanya kazi hiyo akiwa na uzi wa Taifa Stars. Waziri huyu yuko sambamba na mwanajeshi kutoka katika visiwa vya marashi ya karafuu, Ibrahim Hamadi Bacca, kamanda ambaye ni awamu yake ya kwanza ndani ya Yanga, lakini mambo aliyoyafanya Afrika inatambua. Kamanda huyu wa ulinzi asiyetaka kuona adui anakatiza mbele yake hutumia kila namna kuhakikisha kwamba adui yupo chini ya ulinzi na lango lake linabaki kuwa salama salmini. Kamanda huyu wa ulinzi licha ya kukichafua ndani ya Yanga, katika timu ya taifa amekichafua maradufu. Waulize wa Zambia, waulize wa Morocco, waulize wa Kongo, watakwambia huyo ndio Kamanda Bacca. Ukirudi kulia utakutana na Yao Kuasi, mwanajeshi mwenye uzoefu mkubwa kutoka taifa la Ivory Coast. Kamanda huyu mwenye kimo kifupi ndani ya jeshi la Yanga ni tishio licha ya kimo chake kifupi kisichozidi futi 5.5. Uliza varangati lake utaambiwa. Kamanda huyu wa ulinzi anaweza kuzuia mashambulizi ya ardhini na yale ya angani, huku maadui wenye vimo virefu wakibaki kuduaa na kuogopa, kitu kinachowapelekea kurudi katika maskani yao kuanzisha mashambulizi mapya, huku ngome ya Yanga ikiwa kwenye mikono salama. Haijaishia hapo, ukirudi kushoto unakutana na Joyce Lomalisa, mwanajeshi kutoka taifa la Kongo mwenye uzoefu mkubwa sana katika fani yake ya ulinzi. Licha ya kuwa katika kitengo cha ulinzi, anaweza kuvuka hadi mipaka na kwenda kupeleka mashambulizi na kurudia ngome yake bila kuwa na athari yoyote. Kamanda huyu hutumia mguu wake kushoto kurusha silaha kwenye ngome ya maadui na kupeleka mateso makali. Hatujaishia hapo, wapo wanajeshi wengine wa ulinzi ambao huwa nje ya uwanja wa vita wakiwa na hasira kuu ya mafanikio, wakiwa tayari kuipigania ngome yao ya Yanga, wakiwa tayari muda wowote kuingia vitani. Kuna Jenerali Kibwana Shomari asiyechoka mwenye mapafu ya farasi. Pia kando yake yupo Jenerali Dickson Job, bila kumsahau kabisa Jenerali Gift Fred kutoka taifa la Uganda, na bila kumwacha Jenerali Kibabage na wengineo wakiwa tayari kuilinda ngome ya Yanga. Hadi sasa katika ligi kuu bara, hii ndiyo safu bora zaidi ya ulinzi chini ya kocha Gamondi, ikiwa imeruhusu mabao machache zaidi, yaani katika michezo 20 imeruhusu mabao 8 tu. Kiujumla, kwa sasa safu ya ulinzi ya Yanga ndiyo safu bora ya ulinzi ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa update nyingine za michezo, bofya alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.